Mtazamaji wa Jamvi Online TV, ni furaha iliyoje kwa Watanzania wanaoishi maeneo ya Ubungo. Hapa tunaweza kusema kuna Ubungo Maziwa ama maarufu sasa hivi wanaita Ubungo kwenye barabara za juu, ndio ambacho ninachokifahamu. Tumekuta watu wengi sana hapa wakiwa wanapiga picha, wengine wakiwa shughuli zinaendelea kama unavyoona. Barabara zimefunguliwa kwa awamu ya pili. Awamu ya kwanza ilikuwa ni kutoka barabara inayotoka Mbezi kuelekea Kariakoo, na sasa barabara mpya ya juu ambayo imefunguliwa kutoka Mwenge kuelekea Buguruni, na unapoona magari yanazidi kupita hapa. Naongea na Watanzania ambao wataniambia maoni yao na je, wamelichukuliaje hili swala katika barabara hizi za juu na kuzinduliwa kwake. Mimi naitwa Kivumbi maarufu na nipo hapa kwa ajili ya kuweza kukujuza kile kinachoendelea mtazamaji hapa Ubungo interchange, barabara za juu kabisa. Mimi niko huko kama unavyoona upepo unazidi kunipuliza, bila shaka ni raha kweli kweli. Asante, tuungane kwa ajili ya kuongea na Watanzania. Mambo vipi?
Hapo hapo hapo.
Unaitwa?
Naitwa Amur man.
Wewe ni mkazi halisi wa jiji la Dar es Salaam.
Mimi mkazi kabisa, nakaa pale Riverside pale karibu kabisa yani.
Tena unakaa maeneo haya ya Ubungo darajani au vipi? Kwanza unajisikiaje kuweza daraja hili kuanza kutumika hasa barabara hii ya kutoka Mwenge na kuelekea maeneo ya Buguruni?
Ndio hapo.
Wewe umelionaje hili kufunguliwa rasmi?
Kwanza yani kama unavyoiona barabara yenyewe ni nzuri kabisa, inapendeza yani, inavutia. Hata kwa kutembea hivi ni nzuri kabisa. Na pia ni inaturahisishia, maana hapa kulikuwa kuna foleni kubwa sana kutokea Tabata mpaka kuelekea wapi huku Mwenge. Kwa hiyo itarahisisha sana mambo. Sasa kuwahi hapa michakato ya chuo nini. So unajua wanafunzi wengi sana hapo. Kwa hiyo tutakuwa tunawahi chap yani.
Kwa hiyo hii ni moja kati ya kielelezo kwamba sasa hivi utawahi chuo hapo Mlimani na unakaa Riverside bila wasiwasi.
Bila wasiwasi.
Na unadhani ni fursa gani ambazo zinaweza zikaja kulingana na hii barabara?
Hii fursa hapa kwa wale wa machinga wale itakuwa shida sasa kusimama simama, ila pia nahisi kitu muhimu sana wale wezi wale wanaovizia foleni watakosa riziki yao hapa, ambao ni vizuri kabisa, kwa sababu yani watu watakuwa na amani zaidi. Unatoka zako huko unajua pita moja kwa moja, haina haja ya kusimama kwenye daladala au kwenye gari lako umesimama kwenye foleni ndefu, alafu mtu anakuja na anakupora simu yako au nini, au mambo yatakuwa yamekatika. Kwa hiyo naona ni kitu kizuri sana ambayo imesaidia hiyo.
Kuna athari za moja kwa moja zimesha kukukuta kulingana na usumbufu wa foleni zilizokuwa ziki...
Ndio, mojawapo ni hiyo niliyosema yani ya kuibiwa simu. Kwa hivyo nahisi mambo kama haya yatarahisisha, yatapunguza wizi wa barabarani.
Unaitwa brother?
Brother Amur.
Bwana Amur, kama umeweza kumsikia mawili matatu kuhusiana na namna ambavyo yeye amefurahia kuwepo kwa au kufunguliwa kwa barabara hii rasmi, barabara ya juu. Tupo juu kabisa hapa na kama unavyoona background inavyoonekana vizuri kabisa jiji zima la Dar es Salaam. Ile ni Kariakoo na maeneo mbalimbali ya hapa Dar es Salaam. Nakutana na mzee mwingine hapa nizungumze naye. Baba, shikamoo kwanza.
Niseme kwamba habari za saizi, kwa sababu bila shaka wote ni vijana, lakini ninayo furaha sana siku ya leo.
Habari za sasa hizi?
Mimi naitwa Alexander Agustino Aule, ni mkazi wa Mbezi kwa Msuguri. Mimi naabudu hapa kwa Josephat Gwajima hapa Ubungo Maji, Kanisa la Ufufuo na Uzima. Kwa niliposikia UFM wanafuatilia sana, niliposikia kwamba asubuhi wanaanza kuruhusu magari kupita juu, nikaona niweze kuwahi kutoka pale, kama naona nimebeba na notebook yangu jioni niweze kuingia kanisani, lakini nikaona niwahi mapema niweze kuthibitisha hii namna gani ya magari yanavyoruhusiwa kupita juu. Kimsingi kwamba mimi nimefurahia sana magari kupita juu na wameweka mataa hayo na hivi na hizo kuta za pembeni usalama, lakini pia ushauri wangu tu kwamba wajitahidi kuweka zile tochi kwa ajili ya kuchukua speed meter na waweke zile mabango yao ya kuonyesha speed meter gani zinatakiwa zitumike hapa juu ili magari yasipite kwa spidi zaidi. Kwa hiyo na hiyo mitambo yao iweze kuchukua taarifa kama madereva wataleta fujo magari kwenda ovyo ovyo, ili waweze kupewa fine kwa hapa juu. Lakini kwa ujumla wake kwamba mimi ni kada wa upinzani hususan Chadema, lakini nimefurahia sana kwa spidi inavyoendelea ya nchi yetu kipindi hiki cha awamu ya tano chini ya Joseph Pombe Magufuli, kwamba upinzani tumekuwa na hoja mbalimbali ambazo kwa mustakabali wa kupeleka taifa letu lisogee mbele, lakini sasa kwa kweli rais tunaye na mimi naungana naye mkono kumpa tena miaka 5 zaidi. Kama ambavyo unaona sekta mbalimbali hususan sekta ya miundombinu hivi ya barabara, Sekta za elimu, sekta za maji, sekta za umeme, sekta za afya na mengineyo kadha wa kadha. Kwa hiyo upinzani najua sio mbaya, lakini upinzani unatumika vibaya pale ambapo unakuwa hauangalii mema, unakosoa tu ni kukosoa tu, mema yatamkwe, lakini na changamoto zipi ambazo zipo ndio wazipaishe juu ili chama tawala kiweze kuzichukua zile changamoto za upinzani kwa ajili ya kuziletea chama tawala umakini. Kama ambavyo tunaona rais wetu alikuwa waziri wa miundombinu. Amepambana sana, nakumbuka alitaka kubomoa mpaka hiyo TANESCO siku za nyuma hilo jengo. Kwa hiyo nzuri kwa ajili ya kuiletea taifa letu liweze kusonga mbele zaidi, kama ambavyo tunamshukuru ameshaingiza taifa letu kwenye uchumi wa kati. Ni kwa sababu ya jitihada kwamba marais wa nyuma wamekuwa wakipambana, lakini mafisadi walikuwa wengi. Sasa amesimamia vizuri ufisadi, kasimamia vizuri makusanyo ya kodi, kwamba kweli tunaumia wakati mwingine hata upinzani wanasema kwa habari ya pesa ya mfukoni, lakini tunavyoona vitu vikubwa kama hivi na kwa taifa zima mchaka mchaka unavyoendelea wa maendeleo, ina maana ni kwamba kiongozi tunaye bora. Kwa hiyo hata zile kodi zetu zinakuwa hazituumi kwa sababu zinafanya mambo kama haya, yanarahisisha foleni. Hata kama na mtoto wangu nampeleka shuleni au nampeleka hospitali, anaenda kwa haraka. Yeah.
Moja kwa moja hapa tunaona sasa hivi magari yameanza kupita na we ni shuhuda wa magari haya yanayopita hapa. Pengine kwa asiyefahamu faida ya barabara kama hizi kwa wakazi wa hapa ambao watakuwa wanaishi hapa, unadhani zitakuwa ni zipi hasa za moja kwa moja kulingana na barabara za juu zilizoanzia hapa Ubungo?
Faida hapa ni nyingi kama ifuatavyo, kwa sababu nikikumbuka kama nilivyokuambia nasali hapa kwa Gwajima, eneo hili limekuwa na msongamano wa foleni. Mimi mwenyewe niendeshaga bodaboda yangu, nishapasukaga mshipa wa hapa kwa sababu ya msongamano wa foleni kwa bodaboda. Kama mnavyoona wamekuwa so rafu. Kwa hiyo msongamano ule unasababisha pia ajali zisizohitajika. Sasa kwa hiyo faida ya kwanza ni faida ya kiuchumi. Inaokoa msongamano wa foleni. Kwa hiyo inaokoa muda wa watu kuwahi kwenye maeneo yao ya kazi, hususan kwenye kitengo cha biashara. Faida ya pili ni faida ya kisiasa. Watu kama hivyo wanafanya kampeni, wanaweza wakawahi haraka kwenda kwenye maeneo ya kampeni au kwenye shughuli zao za kisiasa. Lakini faida ya kiusalama kwamba tayari foleni inapopungua magari yanapita kwa utaratibu, kwa kujinafasi, Waswahili mjini wanasema. Kwa hiyo usalama wake unakuwa mkubwa kidogo, ajali zile zisizo za lazima zinakuwa zimeepukika.
Wewe ni mmoja kati ya waumini katika kanisa la Josephat Gwajima na mchungaji Josephat Gwajima mwaka huu anagombea pia ubunge. Hili na wewe unashasema tayari upo kwenye upinzani, wakati mwingine halikuathiri au una maoni gani kuhusiana na hilo?
Upinzani kama ambavyo rais wetu amekuwa akisema kwamba maendeleo hayana chama. Kwa hiyo upinzani, kuna ule upinzani wa kindakindaki na upinzani kama unavyosema kwenye vilabu vya Simba na Yanga. Sijajua ndugu yangu huko kwenye klabu gani, sijua, ila mimi ni Simba. Sasa tunapokuwa kwenye mapenzi ya itikadi mbalimbali, kuna wale kindakindaki na wale wa kawaida. Mimi niko kawaida, siko kindakindaki. Kwa hiyo alituomba tumsapoti kule Kawe. Kwa hiyo nikakubaliana na yeye, alisoma nyakati kwamba siku za nyuma alikuwa anawatia moyo au anapambana kwa ajili ya upande wa pili, lakini kwa ujumla wake yeye amesoma nyakati, ameangalia rais wetu Magufuli amekuwa akipambana sana kuiletea taifa letu na limeingia uchumi wa kati. Kwa hiyo akaona yeye agombee kupitia nini? Kupitia Chama cha Mapinduzi. Na akaaminiwa, alikuwa nafasi ya tatu. Mimi najua vizuri alikuwa nafasi ya tatu kwa kura za maoni, lakini akapitishwa bila shaka rais wa nchi aliona ni jambo jema. Afanyaje? Ampendekeze kwa kupitia ile bodi, apendekezwe yeye Gwajima asimamie Kawe, kwa sababu kule kumekuwa kumesimamiwa na upinzani hususan Chadema, Halima Mdee kwa miaka 10. Sasa Josephat Gwajima ni mashine au ni chuma, ni kisiki cha mpingo. Kwa hiyo tuko naye, tunamsupport kule na tayari navalia vazi kabisa la CCM, ninaungana naye kama alivyotuomba, japo ni upinzani lakini sio upinzani kindakindaki.
Japokuwa ni upinzani.
Fikiri umenielewa? Kwa hiyo nimeungana naye, lakini vile vile moja kwa moja ninaungana na Rais Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo ni moja kwa moja niko CCM sasa.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Haya, mtazamaji, kama umeweza kusikia maoni ya baadhi ya wananchi wakiwa tunazungumza nao, na wakati tunafika hapa tulikuta watu wanapiga picha na vitu kama hivyo kwa ajili ya kuweka rekodi kumbukumbu. Sasa kuna moja kati ya vijana ambao wanajishughulisha maeneo haya na biashara zao. Mambo vipi?
Ase safi bwana.
Unaitwa
Mimi bwana naitwa nani? Naitwa Salim Bongozo.
Salimu Bunguzo. Wewe unajishughulisha na nini eneo hili? Nimeona una mkokoteni pia.
Ndio.
Unajishughulisha na nini hapa?
Hapa bwana, huu mkokoteni nilikuwa nao nani chini kule nani Ubungo kule. Nilikuwa nao kule sasa nikatoka kidogo kuja kucheki kazi ya CCM.
Kwa hiyo umepandisha tu huku juu kwa ajili ya kuja kupita mara ya kwanza.
Kuangalia maendeleo yetu haya.
Unazungumziaje jinsi unavyoona magari yanapita na nini na watu wanaendelea na shughuli zao? Wewe umelipokeaje hili?
Ndio. Mimi nimelipokea vizuri kwa sababu naona watu wengi wanapita hapa, naona wako na furaha kubwa. Wako na furaha kubwa, wanamshabikia mheshimiwa wetu, wanashabikia chama chetu. Kila mtu akipita hapa ni CCM CCM. Kwa hiyo mimi nasema safi kabisa yani. Yani safi, tunashukuru safi kabisa. Haya ndio maendeleo ambayo yanatakiwa.
Kwa hiyo wewe na namna shughuli zako unavyoenda za mikokoteni na vitu kama hivyo, unahisi kwa daraja hili unaweza fursa zikaongezeka?
Ndio.
Kwa upande wako fursa zitaongezeka, yani utapata abiria wengi au itakuwaje?
Ndio. Tuombe Mungu tuone itakaaje kwa sababu inaonekana kama kutakuwa na fursa nyingi. Lakini tuombe Mungu alete neema, fursa ziwe nyingi, tufanye kazi vizuri na nini. Lakini inaonekana kama kutakuwa na fursa kwa sababu pakikaa sawa hivi na hivi, saa ingine mabonde mabonde na hivi kimkokoteni unashindwa mara hivi mara, lakini pakishakaa sawa, yani tunashukuru, yani hata shughuli naona zitaendelea vizuri.
Braza nani vile?
Bwana, mimi naitwa brother nani Salim Bongozo bwana.
Okay. Salim Bunguzo ndo anazungumza hivyo kwamba fursa zitakuwa nyingi sana kwa upande wake na mambo yamekuwa hivyo. Mtazamaji wa Jamvi Online TV, kama unavyoweza kuona shughuli zinaendelea na tupo hapa tunazungumza na watu tofauti tofauti wakiwa wamekuja kushuhudia namna ambavyo ufunguzi huu wa barabara zimefunguliwa, hizi barabara za juu rasmi kabisa, watu wanapita. Mimi naendelea kuzungumza na watu, mtazamaji, naitwa Kivumbi, nipo hapa. Mtazamaji, bado tuko katika barabara za juu na wananchi ni wengi wanakuja kuangalia namna ambavyo mambo yanaendelea. Baba, habari za saizi?
Safi, kwema.
Kwema, safi, uko poa?
Mambo vipi? Niko poa.
Hebu niambie kwanza namna ambavyo wewe unachukulia au furaha yako ama kama ni huzuni ulionao kulingana na hiki unachokiona kinaendelea katika barabara hizi.
Hizi barabara ziko vizuri. Haya mambo ni ya Joseph Pombe Magufuli.
Ndio.
Tunamshukuru sana haya mambo anayoyafanya.
Ndio.
Na endelee kuwa hivi hivi na kula atapata kula zetu kwa vishindo.
Mwaka huu mitano mingine tena,
Mwaka huo mitano mingine tena hatuna shaka naye ndugu yetu Joseph Pombe Magufuli.
tofauti na Tazara kuona barabara ya juu kama hii iliyokuwepo hapa, uliwahi kuiona wapi pengine?
Afrika Kusini, mambo kama haya South Africa ndio yenyewe ndio tunakoelekea huko sasa hivi.
Ndio yenyewe. Neno lako la mwisho pengine hata kwa wananchi wasiofika hapa wajue,
Watembee waone mambo ya Joseph Pombe Magufuli.
kifua mbele.
Kifua mbele.
Yaani wewe huyo sasa na bodaboda umemsimamisha.
Na bodaboda nimemsimamisha huyu na kwenda Ubungo.
Mzee wangu unaelekea wapi sasa? Unakwenda Ubungo? Umetokea?
Nimetokea Mwenge.
Umetokea Mwenge. Umesimama tu hapa.
Nimesimama tu kuangalia.
Yaani mambo haya hayajawahi kuonekana.
Hayajawahi kuonekana haya mambo kiongozi.
Mzee wangu, kwa hiyo wewe unataka uniambie hata familia yako utaichukua ulete hapa.
Nitaileta hapa itembee ione mambo ya Joseph Pombe Magufuli leo.
Lini? Leo kama saa ngapi nikutegemea?
Jioni, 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 jioni.
Kwa hiyo mitano tena.
Jioni. Mitano Joseph Pombe Magufuli.
Rudia tena hoja kusikia.
Mitano tena Joseph Pombe Magufuli.
Angalia pale kamera wakwambie.
Mitano tena Joseph Pombe Magufuli.
Unatamba.
Natamba.
Mzee wangu shukrani sana. Unaitwa mzee nani vile?
Mimi naitwa Galus Samuel.
Galu Samuel.
Samuel Lulambo.
Salo Lambo. Kila la heri mzee wangu.
Haina neno kiongozi.
Mitano tena.
Mitano tena. Tunaondoka bwana. Tunaondoka kaka.
Bwana dereva vipi wewe?
Ulaya, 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 Ulaya.
Mtazamaji, hao ni baadhi ya watu ambao wanapita hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia. Brother, na wewe umekuja kushuhudia hapa mambo yanaendeleaje?
Bwana, nimeshuhudia kwanza, namshukuru Mheshimiwa Bwana Joseph Pombe Magufuli kwa kututengenezea flyover kama hii. Tumeshukuru na uwepo wake yeye, ndipo majukumu yetu sisi na kama tujenga katika psychology na vitu vingine tunapata uelewa kama hivi vingine.
Okay. Yeah.
Kwanza ukiangalia chini mpaka juu, ukiangalia chini mpaka huko juu unapata vitu vingi sana.
Angalia kamera kule. Ne.
Kwanza kuna flyover chini, kuna flyover juu. Imejengeka pa kwamba sisi wananchi kwetu ni wamasa.
Ambao tumekubali kwanza tumepokea vizuri. Ndio.
Wewe unafikiri barabara hii itakuwa ina faida gani kwenu hasa nyinyi vijana?
Kwanza kama si vijana imetuletea manufaa mengi sana, imetuondolea foleni ya kutoka Kariakoo kuingia mpaka street ya kuingia Mwenge. In street.
Oh, brother, huku ni Kariakoo, twenda naenda Mwenge.
Yes sir. Tunaingia Mwenge. Yes sir.
Okay.
Bwana hapa tumepata vizuri. Kwanza ili swala ni jambo kubwa sana. Kwanza katikati tunatengeneza hii fly, yani mwendo kasi.
Okay, haina shida, nikushukuru sana mzee. Wewe umefika saa ngapi hapa kwa ajili ya kuja kushuhudia?
Asante. Hapa nimeingia viseni na pikipiki ndio nilikuwa nafika hapa, kwani nije nichunguze vizuri mwonekano wake, kwani nimefunguliwa leo na watu wamefika leo. Ni jambo kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni Subhanahu wa Ta'ala aliyebarikia na muonekano kama huu. Ni mvuto mkubwa sana. Kwanza ni chanzo cha utalii mkubwa.
Okay.
Watakuja watu kutoka mbele, watakuja kutalii hapa Tanzania.
Okay.
Ini investment tume
Okay. Tumewekeza.
yes sir.
Au vipi? Mimi naona umechangamka sana, fresh sana, lakini yote hii ni furaha kwa ajili ya au vipi?
Asante. Flyover. Asante.
Haina noma.
Nakubali.
Unakubali?
Nakubali sana.
Mitano tena kwa nani?
Mitano tena kwa John Pombe Joseph Magufuli.
Sasa mic ni hii hapa. Mitano tena?
Kwa Bwana Joseph Pombe John Magufuli.
Umetisha sana.
Tunamkubali, ndio rais wetu, ana uzoefu na kipingamizi.
Umetisha. Ndio. Ndio.
Tunamkubali na wananchi anamkubali.
Ndio.
Atumbe kula mtu kula zake zote kwa Bwana Joseph Pombe Magufuli.
Haina noma.
Yeah, awamu ya 5 mpaka ya 10 ya kwake yote. Yes sir.
Mitano tena, waambie pale mitano tena.
Mitano tena kwa Bwana Joseph Pombe Magufuli. Iliyopita zaidi tunamwongezea mitano tena.
Au vipi?
Yes sir.
Umetisha sana.
In WhatsApp waniga.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, hayo ni maoni ama namna ambavyo watu wanazungumza na jinsi furaha yao ilivyo kulingana na barabara kuweza kuzinduliwa. Barabara ya juu imeanza kutumika kutoka Buguruni kuelekea Mwenge, na namna ambavyo watu wamepokea kwa furaha sana barabara hii kuweza kuzinduliwa na fursa. Kama unavyoweza kuona, baadaye nitakuonesha dada yule anapiga picha pale, wanasimama hapa kwa ajili ya kupiga picha. Mimi sina la ziada na mambo umeyaona vizuri sana. Mimi naitwa Kivumbi, asante pia kwa mtu mbadi Ray Jackson ambaye amesimamia mchongo mzima kwenye kamera na tumeweza kuonana vyema. Asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.